Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Leo tunapenda kupeana faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta juu ya mgongo wa ardhi hii, lakini Mungu anapenda sisi sote tuwe tuna maisha mazuri, lakini inafika hatua Mwenyezi Mungu ametuwekea njia za kutufanya sisi tupate maisha mepesi, lakini nafika mahala sisi wenyewe ni wavivu na uvivu wetu upo zaidi katika upande wa maombi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kana sisi sote tungesimama katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa twatekeleza vile ambavyo ameviamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wallahi tungeishi kama ndege, tungeishi kama ndege. Kwa nini tunasema tungeishi kama ndege? Tungeishi kama ndege kwa sababu ndege anapotoka kwenye kiota chake, pale anapokwenda kutua ndipo anapokutana na riziki yake. Ndio maana utamkuta atatoka kwenye kiota akitua na pap, basi mdomo wake lazima ucheze, utacheza pale kwa kudonoa nini, ndipo riziki yake alipokutana nayo. Kwa hiyo akitua anakutana na riziki yake, akitua anakutana na riziki yake, akitua. Na hata sisi ndivyo, endapo kama tutasimama katika twaa ya Mwenyezi Mungu, tukayakurubisha maombi yetu kwa Allah, tukamuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara, basi tutaishi kama ndege, tutaishi kama ndege. Sasa mimi nataka nikupe faida hii. Faida itakusaidia katika maisha yako endapo kama kweli utadumu nayo faida hii, utadumu nayo faida hii takriban ndani ya siku 11, wallahi wabillahi, Mwenyezi Mungu atakuonyesha muujiza. Utaishi ndugu yangu kama ndege anavyoishi, utaishi kama ndege anavyoishi, hautokuwa na maisha magumu. Nini ili uweze Mwenyezi Mungu akakujalia ukaishi katika mfumo wa namna hiyo? Dua gani ambayo ukadumisha ukasoma dua za aina mbalimbali kimfano, lakini usiache kusoma dua hii ambayo siku ya leo nitakuelekeza. Naomba uifuatilie dua hii ndani ya siku 11, wallahi Mwenyezi Mungu atakuwezesha maisha yako yatakuwa ni laini, maisha yako utaishi katika hali ya furaha, riziki yako utaipata kwa wepesi zaidi. Utataja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina mawili ya Mwenyezi Mungu, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ewe Mola uliye hai, Mola unayesababisha kila jambo, Mola unayesimamia kila jambo, Mola unayewezesha kila jambo. Sikiliza vizuri, ya Hayyu ya Qayyum, Mola uliye hai, hausinzii, haulali. Mola wetu wewe mkarimu, Mola wetu wewe mwenye huruma. Ya Hayyu ya Qayyum, Mola uliye hai, Mola unayesimamia kila jambo, unayetuwezesha kila jambo. Unamwambia Mwenyezi Mungu maneno hayo, kisha unasema birahmatika, birahmatika Astaghithu, birahmatika astaghithu, nakimbilia katika rehema zako Mola wangu, nakimbilia katika rehema zako Mola wangu. Unamwambia maneno haya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, kwa utulivu. Utamwambia maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyakuwa utafanya vitu kwanza vifuatavyo. Tuelewane vizuri hapa, nisikilize vizuri. Utafanya vitu kwanza vifuatavyo. Kitu cha kwanza, uta istighfari, utamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, msamaha wa dhati ya moyo, kwamba kweli kabisa usitorejea makosa yangu, msamaha wa dhati ya moyo. Kuna watu wanaomba msamaha, wanamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa majumbani mwao, wamejifungia katika vyumba vyao peke yao, mpaka inafika mahala wanadondosha mchozi kwa ajili ya Mola wao. Lakini kuna wengine maskini ya Mungu kudondosha mchozi kwa ajili ya Allah hakuna. Wako radhi kudondosha machozi yao katika maasia, amekufa fulani, amekufa fulani, amekufa fulani. Lakini je, jiuliza, una mizigo mingapi? Ulishamlilia Mwenyezi Mungu akusamehe? Sasa unapotaka kuifanya dua hii, basi kwanza mtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa dhati ya moyo. Kisha baada ya hapo, ukishamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 101, 101 utafanya istighfar 101. Kisha baada ya hapo utamtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 101. Kisha baada ya hapo soma sasa hii dua, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghithu, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghithu, ya Hayyu. Utasema mara 51. Ukishasema mara 51, kisha baada ya hapo, kama zoezi hili utalifanya ni usiku, kama zoezi hili utalifanya ni usiku, uko ndani kwako, basi toka nje. Ukishatoka nje, tazama mwezi, tazama mwezi. Kama maana yake hali ya hewa iko vizuri, mwezi unaonekanika, basi utazame mwezi, kisha nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, mwambie Mwenyezi Mungu jambo lako lolote ambalo linatesa nafsi yako, ambalo jambo hilo linaumiza moyo wako, linatia mawazo kwenye kichwa chako, kama utafutaji wa pesa, kama unahitaji ndoa, si unahitaji nini, ili mradi ni kile kitu cha riziki anayekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyanyua mikono yako, mwambie Mwenyezi Mungu maneno hayo. Kisha baada ya hapo, ukishamaliza, rudi ndani kwako, endelea kuchapa usingizi wako. Wallahi, ukifanya hivyo kila siku, utafanya hivyo kwa muda wa siku 11. Endapo kama hali ya hewa sio nzuri, mwezi hauonekani, bado toka nje, angaza katika uwingu, angalia fi samai, tazama, nyoosha mikono yako, tazama utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo fanya maombi yako, rejea ndani kwako. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 11. Wallahi, we utaishi kama ndege, riziki yako utaipata kwa wepesi mpaka utajishangaa. Mungu atakuonyesha muujiza katika upataji wa riziki zako. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.